Right, perfect. Absolutely. You're still watching #WhyInTheMorning right here. My good name is Sakwa, and this is the last conversation and the last interview of the day. But as well, you can find us on social media, and that includes Facebook, Instagram, and X. Now, no longer Twitter at all. And Threads, by the way, I always ask you, are you still using Threads? Personally, I'm lost. Like, I just don't understand how it works. But you can tell us as well on that hashtag, which is Why in the Morning. Personally, at Brian Sakwa 101. And this is the last conversation of the day. It's all about matters health. Like, we are extending it. Being now World National Mental Health Day, you're just talking from one doctor to another. And this conversation we're just about to have right now with Dr. Riziki Mkali. He is a senior consultant at Kenya Herbal Practitioners, ORG. He'll tell us more about that, where that organization is. And we're going to actually take a look at emerging technologies in the medical industry. And just to be precise, you're going to take a look at the herbal medicine. I call it alternative medicine. So apart from just going to a normal doctor, getting an injection, getting diagnosis to your problems, health and everything, all generally facets of life. What are other alternatives that you can seek for you to find healing, to find health, and your life will just be perfectly fine? And that's why we have Dr. Riziki Mkali, who is live in studio with us right here, and he speaks pure Swahili. So today, I'm switching languages to my news reporting days. So karibuni sana, karibu, si karibuni, karibu sana daktari.
Asante sana na shukuru sana.
Yeah, kama ungependa maybe utueleze umetoka wapi, ulianzaje hii safari ya kuwa daktari wa mitishamba?
Naam, kwanza kwa majina naitwa Dr. Riziki Mkali Malela.
Aha.
Ni daktari wa tiba asili na utafiti wa mitishamba, lakini pia ni mshauri mkuu wa chama cha madaktari wa tiba asili katika taifa la Kenya. Naam.
Uliweza kufikaje hapo hadi ukakuwa consultant wa hiyo organization?
Unajua katika upande wa tiba hizi za asili tunazozifanya huwa zinakuwa katika tabaka tatu. Kuna wapo madaktari ambao wanajifunza katika elimu ya mambo ya miti, ya mitishamba, lakini wapo madaktari ambao wanalisishwa na mababu zao katika elimu ya mambo ya mitishamba.
Right.
Wapo ambao anakuwa daktari kupitia marohani. Ninapozungumzia marohani ni wale majini.
Right.
Unakuta majini yanamvaa, lakini yale majini yanakuwa yanamuongoza. Sasa tunakwenda katika imani huko, yanakuwa
Aha. So ni ukweli stori za majini zipo, like mtu anaweza tumia nguvu za kimajini kiuganga kupata kazi, kuingia mahali ama hata kumtoa mtu kwa cheo kupitia hizo nguvu
kupitia nguvu za,
kimajini zenye umetaja.
naam, inawezekana kwa sababu
Aha. Kivipi kama ungeweza kuexplain?
ni tiba za kiimani, kwa sababu jini ni kiumbe ambaye haonekani kwa njia ya macho ya kawaida, lakini anao uwezo wa kufanya kitu kikubwa na kikaenda kikaleta taswira mpya kwa jamii. Kwa hiyo uwezekano huo unakuwepo kwa asilimia kubwa, ndipo tukasema kwamba ni tiba za kiimani zaidi.
Aha.
Naam.
So kwa mfano mtu aje kwako ama vile umetupa hiyo story ya kimajini. Kwa mfano mtu akuja bibi anamsumbua ama familia tu ina mashida.
Naam.
Kila familia, enda Marekani, rudi Afrika, Nigeria, wapi, kila familia zote, hata Tanzania kwenye umetoka, kila familia iko na shida.
Naam. Naam.
So mtu akija kwako na shida ya kifamilia, for example, wana pesa, wanataka kupata breakthrough ama kuona ni nini kinafanya hii familia inateseka hivi. Is there a possible solution maybe unaweza wapea wapate msaada and then waende waridhike waseme saizi tuko sawa?
Solution ipo kwa sababu kwenye upande wa mambo ya kifamilia, mtu anapokuja na changamoto ya familia yake. Changamoto zipo za design tofauti tofauti. Unaweza akaja mtu ana changamoto, familia yake usiku wanakuwa hawalali. Yaani pakicha wanasema alhamdulillah, afadhali pamepambazuka. Usiku kucha panakuwa na taratibu nyingi sana ambazo sio nzuri. Mimi nitakupa mfano mmoja. Tanzania kuna mkoa mmoja unaitwa mkoa wa Tabora, ni kaunti ya Tabora.
Yeah.
Kwa hapa mnaita kaunti.
Right.
Hata ukiingia kwa mitandao utaikuta ile habari.
Yeah.
Walimu wa shule hizi waliletwa kwenye shule fulani hivi ya kijiji kwa ajili ya kufundisha wale watoto wa pale.
Right.
Lakini kilichotokea sasa, wale walimu wakawa hawalali pale ndani. Yaani ikifika usiku, akifunga mlango wake, baada ya dakika 10 mlango umefunguliwa,
Si upepo?
wala si upepo, anarudi kulala tena. Akishtuka kwenda kuangalia mlango uko wazi. Lakini akikaa hivi kwenye kiti kama alivyokaa, anashangaa kuna kule juu ya nyumba Kuna mchanga unamwagwa.
Aha.
Wengine wanadiliki mpaka kusikia, anafyagia kabisa, anafyagia ndani.
Mhm. Aha. Mhm.
Muda mwingine vishindo, kama mtu anapita juu ya bati, vishindo vya mtu kabisa.
Mhm.
Anaweza akakaa akahisi kwamba friji linaunguruma, lakini muda mwingine unaona hata taa zinawaka namna hii, unahisi taa imezimwa.
Mhm. Mm. Ah.
Wewe ulikuwa umewasha taa, lakini unaona taa imezimwa. Au unaweza ukawa umezima taa, baada ya dakika kadhaa ukaona taa imejiwasha yenyewe.
Yeah. Yeah.
Na ndani mkizingatia mko wawili, uko wewe na mke wako.
Yeah. Mhm.
Jiulize, ile taa imezimwa na nani?
Maybe
Upepo unaweza ukazimwa ile taa?
ni shida ya umeme tu.
Shida ya umeme mara mbili mara tatu
Mhm.
ni kitu ambacho hakiwezekani.
Mhm. Lakini iwezi kuwa, nikuulize daktari, since tunaongelea mambo ya mental health, shida za kimawazo ama ugonjwa wa kimawazo, haiwezi kuwa ni hallucinations hivi, mtu ako katika hali ambayo imeleta utatanisho wa kimawazo, anaona vitu hapa na pale.
Naam.
Haiwezi kuwa ni shida ya kiakili tu na aende kwa daktari au aende aombewe kwa pastor wake and then akuwe tu sawa?
Of course sio kwa watu wote, kwa sababu pale unaambiwa kwamba waliletwa walimu mara ya kwanza, walimu wenyewe wakaomba kuhamishwa ile shule kwa sababu ya vile vitimbwi. Wakaletwa walimu wengine, baada ya mwezi mmoja waliomba tena uhamisho, wahamishwe. Imagine wote hao wanakuwa na matatizo ya akili.
Mhm.
Ni kitu ambacho hakiwezekani.
Aha.
Reality, uchawi upo.
Right.
By the way, tunaona Biblia inasema uchawi upo.
Right.
Korani inasema uchawi upo.
Mhm.
Wewe nani uliyezaliwa na mama yako na baba yako ambaye unasema uchawi hakuna?
Mm.
By the way, vitabu vinakili uchawi upo.
Right.
Why wewe ukakatae kwamba uchawi hakuna?
Mhm.
Yes. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vipo.
Na, okay.
Naam.
Na kwa hiyo hali ya uchawi kwa mfano, wewe kama daktari, mtu akija kwako ni magonjwa kama gani unaweza yatibu?
Yes.
Mtu akija kuelezea ako na shida hapa na pale, na kama ni kweli wanakuja, maybe unaweza tuelezea ni wagonjwa kama gani wameweza kuja kwako wakasaidika, na unaweza sema nilisaidia huyu na huyu na ikawaka.
Mimi wagonjwa wanaokuja kwangu ni wagonjwa wenye changamoto na matatizo mbalimbali. Akija mgonjwa ana tatizo labda pengine anasumbuliwa na malaria, anasumbuliwa na sukari, anasumbuliwa na pressure, anasumbuliwa na mashetani wachafu ndani ya mwili wake, anasumbuliwa na mambo ya kiuchumi pia.
Mhm. Mm.
Nashughulika na hizo shughuli, ndio shughuli zangu kubwa, kwa sababu najua kwenye upande wa riziki huwa tunakwenda na nyota.
Aha. O, nyota.
Nyota.
Ni neno kubwa sana huku Kenya, hilo neno la nyota sana.
Ukiwa na elimu ya nyota, unao uwezo wa kumsaidia mtu endapo kama unakuwa na ile elimu ya kuitambua nyota ya mtu inahitaji nini.
Mm. Mm.
Kwa sababu unaweza ukakuta wewe hapo unakuwa na changamoto za kiuchumi, pesa hupati, kila kazi unayoifanya kwako ni mitihani.
Right. Mhm. Mhm.
Umenielewa?
Aha.
Kumbe tatizo ikawa ni nyota.
Mhm.
Umeshanielewa?
So unaweza fix aje nyota?
Pengine unaweza ukawa hujalogwa.
Unaweza fix aje nyota ya mtu?
Na kwamba unaweza ukawa hujalogwa, hujafanywa chochote, lakini tatizo ni nyota yako.
Aha. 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 Aha.
Wewe nyota yako ni ya utangazaji, mfano hivi, lakini unaenda kufanya kazi labda pengine ya kuuza magari.
Mhm. Mhm. Mm.
Unaweza ukawa ni mtu wa kuwasindikiza watu wanaofanya kazi za kuuza magari, ukaona wenzako wanapiga hatua ya kimaendeleo, lakini wewe unarudi kuwa pale pale.
Mhm. Aha. Right.
Unachokipata ni pesa ya kula peke yake, lakini sio ya kwenda mahali pengine, kwa sababu nyota yako si ya uuzaji wa magari, nyota yako ni utangazaji.
Mhm. Right. Mm.
Lakini utajuaje sasa?
Aha.
Lazima utembee kwa madaktari wenye elimu ya nyota kwa ajili ya msaada wako.
Okay. Aha. So mtu akija kwako utampea dawa kama gani now that it's herbal medicine and whatnot? Because I know many people watching this conversation right now will be like, niko na shida, nataka help. Tuseme mtu mwenye anawatch saizi angetaka usaidizi kwako, anaweza kuja asaidike kivipi sasa?
Yes. Mwenye tatizo gani sasa hapo?
Umesema nyota.
Yes.
Tumekuwa na shida ya nyota kwa hii Kenya sana kuanzia last year hadi leo.
Naam, naam.
Sasa mtu akitaka kujua nyota yake anakuja kwako, utamwelezea nyota yako ni hiki na hiki na hiki.
Yes.
So utajuaje nyota yake?
Yes, katika upande wa nyota huwa tunaingia, mfano wewe jina lako.
Mhm.
Utanitajia jina lako wewe na jina la mama yako aliyekuzaa.
Okay. Mhm.
Baada ya hapo nitaingia kwenye taaluma yangu na elimu yangu ya utambuzi wa nyota.
Mhm.
Nitakwambia nyota yako hii ni nyota labda ya farasi.
Aha.
Nyota yako hii ni nyota ya mzani. Kwa hiyo nyota ya mzani nitakwambia inataka nini.
Mhm. Mm.
Kama inataka wewe uwe muuza viatu, nenda kauze viatu, itakutoa. Kama inataka wewe uwe ni mfanyabiashara, labda pengine ni mtangazaji, nitakwambia hebu dili na utangazaji.
Mhm.
Ukidili na utangazaji utaenda ukatoke kimaisha. Si umeelewa vizuri? Kwa hiyo ukija lazima nikutizame nyota yako kwanza.
Yeah.
Ndio msaada wangu mkuu kwako katika upande wa mambo ya kiuchumi na mambo mengine. Ni kukushauri tu kwamba nyota yako hii inahitaji kitu fulani.
Yeah.
Kwa hiyo shughuli unayoifanya hiyo achana nayo, fanya kazi hii.
Yeah.
Unaweza ukaiacha ile kazi na ukafanya kazi hii, maisha yako yakaenda vizuri sana.
Ukasaidika, ikabadilika. Na nikuulize, umesema utaingia katika taaluma yako, uangalie hii taaluma ni gani, ni nguvu za aina gani, ni kitabu, Biblia, like what is that?
Naam.
Do you have like maybe a church, sijui inaitwaje kwa Kiswahili, tuseme place kama altar hivi, watu wanakuja, wanasimama, wanaingia wakiwa in a certain direction, ama mtu tu anakuja kwako na uko na ofisi wapi kwa mfano?
Mimi ofisi yangu kuu iko Dar es Salaam, maeneo ya Kunduchi, ndo makao makuu ya ofisi zangu. Pale Dar es Salaam nina ofisi mbili.
Okay.
Moja iko Kunduchi pale Dar es Salaam na nyingine iko Kinondoni studio. Kwa hapa Kenya ofisi yangu iko hapa Njiru. Iko hapa Njiru, Nairobi. Lakini mpango mkakati wa sasa ni kuweza kufungua tawi lingine maeneo ya Mombasa. Na ndoto yangu kubwa, ofisi zangu zote katika bara la Afrika tuweze kutapakaza ofisi za tiba asili. Tunaitangaza nguvu ya tiba asili ya Kiafrika, kwa sababu hizi tiba tunazozifanya ni tiba za Kiafrika, ni tamaduni za Kiafrika.
Aha.
Umenielewa? Kwa hiyo ndoto yangu kubwa ni kuhakikisha tiba zetu za asili zinatapakaa kila nchi barani Afrika.
Aha.
Ndo ndoto kubwa ya kwangu mimi. Tumeanza na Tanzania ambayo ndo makao makuu na ndiko ambako ninakotoka. Leo tuko Kenya hapa, lakini mpango mkakati tena mwingine ni kuweza kwenda kufungua tawi lingine Burundi. Ingawa simu zimekuwa ni nyingi sana katika upande wa watu wanaohitaji huduma, mpaka India wanahitaji hii huduma.
Aha.
Imagine.
Ningependa pia utuelezee ni huduma zipi zimefanya ukajulikana Tanzania kwako kwenye unatoka, then uko Kenya sasa, then Burundi. But nilikuwa nimekuuliza hii taaluma yako ambayo unatumia kujua nyota za watu ni aina gani, ni nguvu za aina gani?
Hizi ni nguvu za utabiri. Naam, yani nakwenda,
Kipaji ama kusoma ama ni talanta ulizaliwa nayo?
hii ni kipaji, na pia ni kipaji ambacho kinakuja kiimani zaidi. Mimi ninapolala ninaweza nikalala usiku, sawa, lakini katika njozi nikaja nikaelezwa kwamba wewe una tatizo fulani na una tatizo fulani na una tatizo fulani, una maradhi fulani, una maradhi fulani, una maradhi fulani. Kwa hiyo unapokuja kwangu nakuwa nimeshajua wewe una tatizo gani. Kwa hiyo hata kwenye kukutibu nakuwa nakutibu kwa kujua kwamba wewe nakutibu kitu gani, hata mbali na kunieleza.
Aha. So unaweza angalia hivi mtu ujue huyu ako na HIV, huyu hana bwana, huyu hana bibi, huyu wako na shida za kipesa kwao.
Hata kama una HIV, sawa, natibu kiimani
Na itaisha ipotee.
na inaisha ipotee.
Na kuna dawa unapeana kwa mgonjwa akija?
Yes, lazima nikupe dawa.
Unaweza taja ni dawa aina gani?
Ni dawa ya miti. Yaani mimi huwezi ukakuta kwenye kliniki yangu kuna dawa ya kizungu hata moja. Dawa zote ninazozitumia ni dawa za asili. Hizi hizi za miti.
Yeah, miti, taja miti tafadhali. Unajua ukisema miti pia kuna slang huko ukisema miti.
Mimea, tuseme kwa lugha rahisi mimea.
Ah, yeah.
Ni miti ya mimea, Kiswahili sanifu.
Aha.
Ni mimea ndo ambayo tunayoitumia sana.
Okay.
Na ukizingatia, nataka nikwambie kitu kimoja, Mungu hajawahi kukosea hata siku moja.
Okay.
Ameshusha wanadamu katika dunia. Hakutaka kuwaacha hivi hivi. Alishusha na mimea ili kusudi iweze kutusaidia katika upande wa matibabu ya maradhi mbalimbali. Leo hii wazungu wanatoka kule Ulaya, wanakuja kuchukua hii miti, wanaipeleka kule kwenda kuiboresha na kuijaza chemical. Then wanatuletea huku, tunatumia.
Aha.
Mwisho wa siku nakuta kuna dawa zingine zinatusaidia, lakini katika kutusaidia haziwezi zikatuacha hivi hivi, lazima zituaffect kinamna moja ama nyingine.
Yeah. Na umesema ni imani, so nashangaa utakunywaje? And then kwa mfano, acha nikupe mfano. Mtu anasumbuliwa na ndoa, bibi yake anachiti ama bwana anachiti kwa kutohoa Kiswahili, and then anataka bibi aache kuchiti ama anashuku tu, hana uhakika, so atakuja kwako, utampea dawa aina gani and then aende bwana aache kuchiti?
Yes. Mimi nitampa dawa ya miti. Nitampa dawa ya miti lakini yenye mchanganyo wa vizimba. Kuna kitu tunaita kizimba, hiyo ni ya kidaktari zaidi. Yaani kwa mtu mwingine huwezi kujua kizimba ni kitu gani. Lakini kizimba ni kitu ambacho huwa mara nyingi kinachanganywa kwenye dawa ya mimea, na nikikupa wewe Au nikimtengenezea mke wako, bibi yako, kwa ajili ya kuacha kuchiti, anaacha kuchiti kweli.
Okay. Mhm. Mm. Mhm. So hii dawa ataekewa wapi? Kwa chakula, na bibi itabidi ajue amewekewa kitu ama itafanywa kisiri? Na mbona isifanywe hadharani ambako bibi anajua na watoto kwa unamwekea hii kitu itamfanya aache kuchiti?
Huwezi kumwekea hadharani, inategemea na utayari wako.
Mbona asiekewe? Mbona asiekewe hadharani kama ni dawa safi imetoka kwa mwanga?
Inategemea kwa sababu utayari, huyu tabia zake yeye ni za kuchiti.
Mhm. Mhm.
Leo hii unamletea, unamwambia bibi yangu nimekuletea dawa hii hapa, utumie kwa ajili ya kuacha kuchiti, hawezi akakubali, kwa sababu lazima kwanza imani yake haitomtuma kula ile dawa.
Mhm. Mhm.
Kwa hiyo ili wewe ufanikishe hitaji lako, lazima umwekee kimya kimya kwenye chakula.
Aha. Mhm. Mhm.
Si umeelewa?
Mhm.
Ataila pasina yeye kujua kwamba amekula nini.
Yeah. But unajua ikipatikana, ikijulikana kisheria utafungwa, maanake hiyo ni kama kumtia mtu sumu kwa chakula.
Kumtia mtu sumu haimuafekti ile, haimdhuru kwa chochote, kwa sababu kinachokatazwa hata na serikali ni ile sumu ya kuweza kumtengenezea kitu kibaya kwenye mwili wake, lakini wewe unaenda kurekebisha tabia ya yeye.
Mhm. Mhm.
Umeshanielewa? Kwa sababu hata vitabu vya Mungu havipendi. Leo umetembea na mwanamke huyu, leo umetoka na huyu, kesho umetoka na huyu, haipendi. Ndio maana pakatengenezwa ndoa.
Mhm.
Oa mwanamke wako mmoja, wawili, watatu, kwa dini ya Kiislamu wanaoa mpaka wanne.
Mhm.
Oa watatu, wanne, imetosha.
Okay.
Lakini sio leo una huyu, kesho na yule, kesho kutwa na huyo, haipendezi kitu kama hicho.
Mhm. Mhm.
Umenielewa vizuri?
Mhm.
Naam.
Na nikuulize, kazi ambayo wewe unafanya na kazi ya uganga tofauti ni gani?
Uganga?
Uganga na kazi yenye wewe unafanya, kuna tofauti ama nyinyi wote mko kategori moja?
Mganga ni daktari. Ndio tafsiri ya mganga. Mganga ni daktari.
Mhm.
Yes.
Labda ningesema wale waganga unaenda unaekea mtu kitu kwa chakula anapoteza fahamu za kimawazo, ama mtu anapoteza kazi kwa sababu adui alimwendea mahali ili akafanya atoke kazini.
Yes.
Sio ni uganga ya nguvu za giza huo?
Hiyo ni uganga wa nguvu za giza. Tunaita sayansi. Hiyo ni sayansi ya Kiafrika ujue.
Sayansi? Oh, sayansi ya Kiafrika.
Ni sayansi ya Kiafrika.
Tradition. Okay.
Na huo huo uchawi, naomba tafadhali kidogo nifafanue kwa upana zaidi.
Tafadhali, yeah.
Uchawi huo tunaozungumza sisi, duniani kote kuna uchawi. Hilo naomba ulifahamu. La kwanza, hata wazungu ni wachawi wakubwa sana. Wazungu pia wanaabudu mizimu, wanaita saint, mizimu. Na hakuna mchawi mkubwa kama mzungu. Sisi huku tunaona kama uchawi, tunazungumza uchawi kitu kibaya. Lakini BBC, kama unafuatilia vyombo vya habari, BBC wametangaza kuna chuo kimoja Uingereza kinategemea mwakani kianze kufungua mafunzo ya uchawi.
Yep. Aha. Right. Mhm.
BBC, ingia kwa simu.
Mhm.
Umenielewa?
Mhm.
Sasa unajua kitu chochote, sisi Waafrika tuna kawaida moja. Kitu kikianzishwa na mzungu
Mhm.
tunakibeba na kuona ndo nguvu kubwa ya dunia.
Mhm.
Lakini kikianzishwa na Mwafrika tunakidharau.
Mhm. Kwa nini?
Tunakidharau kwa sababu ndo asili yetu wa Afrika kudharau vya kwetu.
Mhm.
Lakini ni karama zetu kuweza kuthamini vile vinavyotoka Ulaya.
Mhm.
Nakumbuka mzungu anapokuletea kitu wewe, au anapokuletea maybe anakuletea msaada, hatuna kawaida ya kuweza kuhoji msaada huu uliokuja ni kwa sababu gani.
Mhm. Right. Mm.
Anayekuletea msaada, just fikiri kwanza. Kwanza huu msaada unalenga nini?
Mhm.
Anataka kitu kutoka kwako. Sisi tunaita leo Afrika ni bara la giza, lakini wazungu wanaona ni bara la ulaji.
Right.
Umenielewa vizuri?
Yeah.
Kwa hiyo lazima tujifunze kuthamini vya kwetu.
Right.
Leo wanategemea mwakani kuanza mafunzo ya uchawi kwenye chuo hicho cha Uingereza hicho.
Right. Mhm.
Subiri sasa, utaona kuna Waafrika wengi wanatoka kwenda Uingereza kusomea ule uchawi kwa sababu tu kaanzisha mzungu.
Yeah.
Lakini huu ambao tulionao sisi huku tunaona wakati gani?
Yeah. Right.
Tunaanza kutukana hovyo, wachawi sijui nini.
Mhm. So wachawi ni watu wazuri.
Kuna uchawi mzuri, kwanza lazima tujue kuna uchawi mzuri na uchawi mbaya.
Mhm. Okay. Mm. Okay.
Unapokuja kwangu mimi na kutibu maradhi yanayotokana na kichawi, kwanza hakuna mtu anayechukia uchawi kama mimi.
Mm. Mhm.
Nachukia sana uchawi usiokuwa na faida.
Mhm. Kwa nini? Sababu.
Wanakutupia uchawi wewe, labda pengine wakukutia maradhi.
Wanaweza ukaumwa kidonda wewe hapa saizi, ukatembea mahospitali yote usipone kile kidonda kwa miaka 10. Kuna kidonda ambacho hakitibiki, nikuulize wewe, na unakuta ni kidonda kidogo tu hapa, lakini hakitibiki miaka 10, kinakupa maumivu. Ukienda kuchunguza undani zaidi unagundua kwamba kile sio kidonda cha kawaida, ni kidonda kinachotokana na nguvu za giza. Mtu wa namna hiyo anapokuja kwangu mimi nikimtibu kile kidonda kikikauka, utaniita mchawi uchawi mbaya, uchawi mzuri?
Right. Okay, but before we continue, we'd just like to let you know that the views expressed in this conversation do not align with any other way with the Kenya Broadcasting Corporation or neither me as Brian Sakwa. So continue watching on that hashtag, which is Why in the Morning. Daktari, unatibu magonjwa ya pressure, pumu, sukari, vidonda vya tumbo, vidonda vya ajali, ganzi ya miguu, stroke, magonjwa ya akili, matatizo ya uzazi, uvimbe tumboni, kansa hadi matatizo ya macho, matatizo ya upotevu, kumbukumbu na mengine mengi.
Yes. Naam.
Uliweza kufika katika hiki kiwango kivipi cha kutibu haya magonjwa ambayo ni sugu sana dunia nzima, Ulaya, Marekani, wapi kote hadi Afrika tunateseka na haya magonjwa?
Naam. Naam. Mimi niliweza kufika kwenye nguvu ya kutibu hayo magonjwa kulingana na utafiti wangu wa kina kupitia hii miti hii mimea tunayoizungumzia. Sawa. Nimefanya utafiti wa kina kupitia karama zangu nilizojaliwa na Mwenyezi Mungu, nikakwenda kugundua dawa zinazotibu changamoto hizo ambazo tunazozizungumzia leo.
Kwa mfano kansa, kivipi?
Naam. Mfano kansa. Mtu anapokuja na tatizo la kansa ambayo imemuathiri kwa kipindi kirefu, yani imeshamtafuna vya kutosha, huo uwezekano wa kuweza kuitibu ile kansa ni mgumu, kwa sababu inakuwa imeshamtafuna kwa kiasi kikubwa sana. Mwingine anaweza kuwa na kansa ya ini. Anapokuwa na kansa ya ini, ile kansa imemuaffect kwa kiasi kikubwa, uwezekano wa kuweza kutibika na akapona ni mgumu. Lakini kuna ile kansa ambayo ndo imeanza, ile ndo kwanza imeanza, umeenda hospitalini umegundulika una ile, tunayo uwezo wa kuitibu kwa dawa za kienyeji hizi.
Akija kwako atapona? So akija kwako atapona, unaweza mwashua kwa muda kama wa siku ngapi, miaka ngapi, miezi ngapi?
Kwa ambayo inaanza, anaweza akatumia dozi ya miezi 2 na akakaa vizuri.
So hii dawa utampa inaitwaje na utaipata wapi?
Ile dawa nitakayompa, nataka nikwambie ni dawa ya miti. Na dawa na miti hii tunayoitumia, hii mimea tunayoitumia ni mimea ya asili, sio hii mimea ambayo tunaletewa na wazungu, mfano mlonge tunaita, kuna dawa nyingi sana, mimea mingi ambayo tunaletewa na wazungu.
Ina jina?
Hiyo hapana. Miti yetu ya asili hapa hapa barani Afrika, ambapo sasa hivi wametuletea kauli mbiu, wanatuambia kata mti panda mti.
Lakini wewe utampa mti gani? Utapata huo mti ni mti wa aina gani? Kama ungetaja tu jina.
Mti hata kama nikiutaja nafikiri pengine wenye kufahamu watafahamu. Kuna mti kama mienze, eh? Kuna mti kama mgumbu, kuna mti kama mkonze. Kila mumea una jina lake. Sasa hapa Kenya pengine hizi miti nilizozitaja, mfano kuna mti wa mzima.
Aha.
Mzima ni mmea, ni mti ambao kwa hapa Kenya pengine wanaweza wakawa kuna jina lake ambalo huwa wanalitumia, lakini kwa Tanzania ukifika tunaita mzima.
Aha.
Sawa. Mfano mwembe, Tanzania tunaita mwembe.
Huu mti mmoja wa matunda wa mwembe.
Huu mti wa matunda huu ni mwembe, lakini ukija hapa unaweza ukaupata kwa jina lingine.
Aha.
Kwa hiyo hata nikikuorodheshea majina ya miti, pengine inaweza ikawa ni ngumu sana wewe kufahamu kwamba mienze ni mti gani, mkonze ni mti gani, mdokteri ni mti gani, mgumbu ni mti gani, msoniha ni mti gani.
Aha.
Ni majina yote ya miti hayo. Kwa hiyo inabaki kuwa ni taaluma yangu mimi. Kikubwa wewe umekuja kwangu, nimekupa dawa na umepona.
Na sa una, how do I say, una agree. Unakubaliana na mtu aende hospitali amuone daktari wa kawaida, amdunge sindano, mfanye matibabu, ama una prefer waje kwako wafanye tiba na?
Kwa asilimia kubwa wagonjwa wanaokuja kwangu, kwanza lazima nimuulize, umeanza na hospitali kwa tatizo lako hili? Kama hajaanza hospitali, nitamshauri aende hospitalini kwanza.
Mbona?
Na mara nyingi huwa napenda kuwashauri hivyo, inategemea na aina ya tatizo au gonjwa alilokuja nalo. Sawa? Kuna wengine unaweza ukakuta wameshakaa hospitalini almost mwaka mzima, yuko hospitali, lakini hakuna mabadiliko yoyote yale. Anapokuja kwangu siwezi kushindwa kumpokea. Lazima nitampokea na nitamtibu Kwa sababu imani yake imemtuma kwangu, atakuja apone.
Mhm.
Imani yake hata kanisani au misikitini, unapokwenda bila imani huwezi kufungukiwa na chochote.
Okay. Right.
Si umenielewa?
Mhm.
Unapokwenda kanisani kwa sababu baba yako kasema uende kanisani, huwezi kufungukiwa na chochote, ila atafungukiwa baba yako kiimani, ambaye yeye ndo kakulazimisha wewe uende kule.
Mm. Mhm. Mhm.
Kwa hiyo unapokuja kwangu mimi, ni imani yako imekutuma kwamba kwangu utapona.
Mm. So sio unamponya hadi ni yeye mwenyewe anajiponya in short.
Anajiponya yeye, lakini kwa msaada wangu pia, kwa sababu hata mimi ninapokutibu wewe, kitu cha kwanza namtanguliza Mungu aliyenipa uwezo wa kufahamu madawa.
Aha. Mhm. Mhm. Oh, so kipaji chako pia unakiattribute kwa nguvu za Mungu.
Yes.
Okay.
Na ninapokwenda kukutibu wewe, lazima nianze kumuomba Mungu kabla sijaanza kukutibu wewe.
Na, unajua pia kuna aina ya miungu. Unajua mtu anasema ni Mungu, ni Mungu, ni Mungu, lakini kuna aina za miungu pia.
Aina ya miungu, Mungu wa kwanza ambaye ndo anayefahamika kwenye vitabu vyote ni Mungu aliye juu.
Mm.
Sawa?
Anaitwa Mungu wa Yusufu, Mungu wa, kuna majina kama 20 hapo katikati.
Ukisema Mungu wa Yusufu, Mungu wa Yakobo, Mungu wa Ibrahim, sijui na kadhalika, hiyo tunakwenda kwa imani zetu sasa za kidini.
Mhm.
Sawa? Lakini sisi tunayehesabu ni Mungu huyo mmoja.
Aha. Wewe unamuita Mungu wa nani? Mungu wa daktari?
Mungu sio wa daktari, Mungu wa watu wote. Mungu wa watu wote aliyotuleta ulimwenguni hapa.
Okay.
Umenielewa vizuri? Ndio tunayemwabudu. Mkristo anamwabudu Mungu huyo huyo tunayemwabudu Waislamu. Waislamu wanamwabudu Mungu huyo huyo anayemwabudu Mkristo.
Mhm.
Umenielewa vizuri eh?
Yeah.
Naam.
Kuna mahali ulinitajia kuwa unaweza tibu, kuna shida za aina kadhaa, kuna zingine ni za kipepo, zingine ni za kawaida. So utajuaje kwamba huyu anasumbuliwa na majini? Ulikuwa umetaja hivyo. Huyu kazi yake inapigwa vita na mashetani. Utajuaje kama hauna hicho kipaji cha kimungu pia kujua hivyo?
Kama huna kipaji cha kimungu huwezi ukajua. Na ndio maana nakwambia mimi nina kipaji cha kimungu pia. Na ndio maana katika tiba zangu zote mara nyingi huwa namtanguliza Mwenyezi Mungu kwanza, aliyenipa karama hizi.
Okay.
Kutambua wewe una mapepo wachafu, una mashetani wachafu ndani ya mwili.
Mhm.
Natambua kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu aliyonipa kwamba wewe Bwana unasumbuliwa na mapepo.
Mhm.
Katika upande wa ugumu wa maisha yako haya ya hapa duniani, kila biashara unayoifanya haitoki, kila ukiajiriwa kazini kwa serikali unafukuzwa.
Mhm. Mhm. Mhm.
Kuna kitu ndani yako.
Mhm. So shida iko ndani, iko nje.
Umenielewa vizuri? Shida iko ndani.
Okay. So unaweza timuaje hiyo shida ipotee ndio huyu mtu akuwe sawa?
Mifumo ambayo ninayoitumia mimi, mfano nikigundua kuna shetani mchafu ndani ya mwili wako, nitakachokitumia nitakuweka hapa, then nitamwita huyo shetani wako na atakuja kwenye kichwa yako na mawazo yako bila wewe kujua kwamba kaja.
Mhm. Mhm. Mhm.
Kwa hiyo atakuwa anazungumza yule shetani kupitia mdomo wako bila wewe kujua kama unazungumza.
Mhm. Mhm.
Si umenielewa?
Shocking.
Baada ya hapo nitatumia karama nilizojaliwa na Mwenyezi Mungu kuweza kumtoa yule shetani.
Aha.
Nikishamtoa shetani yule, nitatumia karama za Mwenyezi Mungu kuweza kukufunga wewe kinga ili ushetani mwingine usije kwako.
Kivipi? Utafunga kivipi?
Nitafunga kutumia madawa niliyowezeshwa na Mwenyezi Mungu.
Mhm. Sisi dawa utampa mgonjwa meze, aoge, ajipake, akule kwa chakula.
Kuna za kunywa na kuna za kuchanja kwenye mwili.
Aha.
Unaweza ukachanjiwa pia ikawa ni kinga mojawapo ya kuweza kuzuia uadui usikuingie ndani ya mwili wako.
Mm. Mm. Difference yenye au chenye wewe unafanya na mtu aende tu aombe, akae aombe, aombewe hadi na pastor yake au na bishop kulingana na imani yake. Tofauti ni gani? Nani atapata uponyaji haraka? Mwenye amekuja kwako kuchanjwa au ule mwenye ameomba akasoma Biblia na imani ikaenda juu hadi akapona?
Nataka nikwambie kitu kimoja, narudia tena. Tiba hizi ni tiba za kiimani. Huduma inayotolewa kanisani ni huduma ya kiimani. Kwa hiyo wewe inategemea imani yako iko wapi.
Mhm.
Ukienda kanisani, ukifanya maombi kulingana na imani yako, kuna uwezekano mkubwa wa kuweza kupona.
Mhm.
Lakini tambua kuna watu ambao wanatoka kwa madaktari wa kienyeji, anakuwa hajapona tatizo lake, anaenda hospitali, hajapona tatizo lake, akaenda kuponea kanisani.
Mhm.
Lakini wapo ambao wanaanzia hospitalini, haponi, anatoka hospitalini anaenda kanisani kuonana na pasta kwa maombi, haponi, anarudi kwetu anakuja kupona.
Mhm. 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 Okay.
Kwa hiyo ni tiba ambayo inaunganisha vitu viwili, imani yako wewe na msaada niliojaliwa mimi na Mwenyezi Mungu kukutibu wewe.
Mhm. Okay. Na kwa mfano Hapa Kenya, uko Kenya, umekuja Kenya. Sijui umekuwa kwa muda wa muda.
Ninakaribia mwaka sasa katika toka tumefungua hii branch.
Alright. Ni watu wa aina gani wamekuja kupata usaidizi kwako wakasaidika? Unajua last year au mwaka uliopita tulikuwa tunaenda katika hafla za Akura. So unaweza tutajia watu kadhaa ambao umeweza kusaidia.
Kiufupi mimi pale katika ofisi zangu napokea watu wa aina tofauti tofauti bila kujali dini, kabila lake, lugha yake, cheo chake. Kwa hiyo watu wa namna yoyote tunawapokea, awe Mkristo, awe Muislamu, awe ni diwani, sijui huku tunaita nini, mimi na diwani, awe mfanyakazi wa serikali, yoyote yule tunampokea pale. Hatuchagui kwamba lazima tumtibu Muislamu peke yake au Mkristo peke yake. Madhehebu yote, dini zote, vyeo vyote tunatibu pale.
Okay.
Na miongoni mwa siri kubwa ya daktari au sifa kubwa ya daktari ni kuweza kuhifadhi siri za mgonjwa.
Yeah.
Mimi hata aje pasta pale kwenye huduma yangu, aje pasta anahitaji huduma, nitamhudumia kwa imani yangu na imani yake imemwamuru kwamba akija kwangu atapona.
Yeah.
Nitamtibu, lakini sintosimama niseme nimemtibu pasta fulani. No, hiyo ni siri ya kidaktari.
Yeah. Lakini kuna madaktari utibu, kama kwa mfano kuna wale madaktari waliweza kuseparate twins ambao walikuwa wameshikana kichwa. Hadi inakuwa hadi kwa news, daktari anasema ni daktari fulani aliweza akamponya akafanya surgery ikaenda ikawa sawa. Mbona wewe usiseme hivyo pia, useme nishaitibu politician fulani alikuja nikampea 1 2 3 ikaenda ikafanyika au ikafanyika ilishindwa pia. Mbona usikuwe proud useme?
Yes, swali zuri sana umeuliza, swali zuri sana. Unajua kinachopelekea sisi kuwa wasili wa mambo yetu ni nini? Unajua?
Sijui.
Aha. Kinachopelekea sisi kuwa siri na mambo yetu ni kwa sababu Waafrika wengi tumeaminishwa kwamba tiba tunazozifanya hizi za asili ya Kiafrika ni uchawi, na ni uchawi mbaya. Ndo Waafrika tumeaminishwa hivyo, na ndo maana mara nyingi sana shughuli tunazozifanya sisi zinakuwa ni za kificho zaidi. Endapo kama tungekubali kwamba tiba tunayoitoa sisi ni tiba za kisayansi za Kiafrika, tungeweza kuweka wazi kila kitu na kila mtu akajua.
Okay.
Lakini kwa sababu tayari tumeshapandikizwa dhana ya kuona kwamba hiki tunachokifanya ni uchawi, hakuna sababu ya kuweka kila kitu wazi, kusema kwamba pasta fulani amekuja katika ofisi yangu nimemtibu, ni kitu ambacho hakiwezekani. Lakini ingekuwa ni sayansi ya Kiafrika, ilikuwa ni rahisi sana kusimama mimi na kusema nimemtibu pasta fulani, nimemtibu shehe fulani.
Aha.
Umenielewa?
Au shehe wa of course Uislamu, yeah.
Wa Uislamu. Yes, ingekuwa ni simple.
Aha.
Lakini kwa sababu tumeshaaminishwa kwamba hii tunayoifanya sisi ni uchawi, tunasubiri
Shida gani shehe mkubwa? Yeah. Shehe alikuwa anatibiwa nini kaka?
kwamba
Shehe alikuja kutibiwa nini?
ni changamoto tu za kidunia.
Aha.
Ni changamoto za kidunia.
Okay.
Sio kwamba shekhe hawezi kuumwa, kwa sababu tunafundishwa kwenye vitabu vyetu takatifu hata mitume walilogwa tayari kwa mujibu wa Qur'ani.
Yeah.
Umenielewa vizuri? Na ndipo hapo nikakwambia kwamba Biblia inakiri uchawi upo, lakini pia Qur'ani inakiri uchawi upo.
Yeah.
Mitume walilogwa.
Aha. Nimekumbuka kitu. Kuna kwa list ya vitu magonjwa au matatizo ambayo unatibu, ajali zinatendeka sana barabarani.
Yes.
So kuna watu wako na ile kasumba kupatapata ajali kila mahali, unaweza watibu kivipi?
Hiyo ni elimu ya kiroho zaidi, kwa sababu si kila ajali ni udhembe wa dereva. Kuna ajali zingine za kusababishwa. Unaweza ukatengenezwa kiumbe mini shetani mchafu, ukatupiwa wewe, ukaingia barabarani ukarambwa na ajali.
Nani akutupie? Nani ametengeneza kakutupia? Na mbona?
Ndio wachawi hao, ule uchawi usiokuwa na faida.
So mbona amekutupia ajali huyo mchawi? Ulimfanyia nini? Ulikula nini chake? Ulimnyang'anya bibi?
Inategemea, kwa sababu unajua kwenye hii mifumo ya dunia tunayoishi, mimi na wewe tunaweza tukasema vizuri, sawa, lakini kumbe kuna wewe na huyo mkawa kidogo mnaitilafiana, mkawa kidogo hamjawahi kusema vizuri, mkawa mlishawahi kutukanana au hata kupigana.
Aha.
Huwezi kujua yule anafikiria nini kwako. Umenielewa vizuri?
Aha.
Kwa hiyo uhalisia uko namna hiyo.
Okay.
Naam.
Na ugonjwa, kuna mahali ulikuwa umesema unaweza fanya mke aache kuchiti. Na what if Ametoka kwa familia. Unajua kwa mental health, since it's World Mental Health Day, wanasema kuna tabia za kifamilia zinaenda ukienda nazo, babako alikuwa akifanya hivyo, mama alifanya hivyo. Unawezaje kata hiyo mizizi ya hizi mashida za kifamilia, fedha, kila kitu?
Safi sana, safi safi, swali zuri,
Aha.
na naomba niliweke wazi hili ili kila mmoja ajue, kila Mkenya ajue na dunia ijue na Afrika ijue kwa ujumla. Mwanamke au mwanaume, kuna vitu viwili, kuna tabia na hulka. Tabia ni ile ambayo wewe unaweza ukazaliwa na mama yako na baba yako. Unapofikia umri wa miaka 15, kuna tabia ambazo unaweza ukazipata kupitia marafiki zako. Zile tabia mbaya mbaya ukazipata kupitia marafiki zako.
Aha.
Lakini kuna ile hulka. Hulka ni kile kitu ambacho kimetoka kwenye mizizi, kama ambavyo wanavyosema, labda babu yako, mama yako, shangazi yako wako katika design hiyo. Hiyo ni hulka. Hiyo hulka haitibiki mahali popote duniani, haitibiki mahali popote duniani. Kama babu yako alishakuwa ni mtu wa kuoa mwanamke na kuacha, anaoa huyu anaacha, anaoa huyu anaacha, hata wewe utakuwa hivyo, utapita kwenye nyayo hizo. Hiyo tunaita hulka ya kutoka kwenye mizizi ya familia, kutoka katika damu ya familia. Huwezi ukaenda kwa daktari yoyote wa tiba asili akakutibia hiyo, atakuibia pesa zako. Nalizungumza hili wazi mchana kweupe. Ila akija mtu mwenye changamoto labda pengine ya tabia tu, unaweza ukamuoa wewe mwanamke kutoka kijijini kule, akawa na tabia nzuri tu, ukamleta mjini, akaja akakutana na marafiki, hawa marafiki wakambadilisha tabia, akawa anakusikilizi wewe, anasikiliza wale marafiki, akusikilizi wewe, anasikiliza wale marafiki. Hiyo tunaita tabia. Kule katoka akiwa vizuri, kalelewa vizuri na wazazi wake, lakini amekuja mjini, umemleta mjini, kabadilika kulingana na maudhui aliyoyakuta mjini.
Okay.
Alikuwa anavaa suruali yake, nguo yake nzuri kijijini, akija mjini tayari anavaa sketi hizi fupi.
Aha.
Umenielewa vizuri? Hata siku unarudi naye kwao, wazazi wake kitu cha kwanza watakulaumu wewe kwamba ulimchukua mtoto wetu alikuwa amevaa mavazi mazuri, umempeleka mjini kaenda kubadilika, sasa hivi anavaa kaptula, anavaa vinguo vifupi. Lawama zitakuja kwako. Hiyo tunaita tabia.
Aha, zinaweza tibika?
Tabia inatibika vizuri tu. Na mimi tabia huwa naitibu kwa ushauri, au naweza nikaitibu kwa dawa pia.
Na gani? Kivipi?
Ushauri, pengine mnaweza mke wako akawa na tabia nzuri, I mean akawa na tabia nzuri tu, umemtoa kule kijijini, umemleta huku, lakini akawa hakusikilizi chochote. Ukimweleza ili hakusikii. Mwisho wa siku ugomvi ukawa hauishi ndani. Kitu cha kwanza nitakuita wewe.
Mwenye ugomvi au asiyesikizwa?
Wewe sasa ambaye umeleta kesi kwangu kwamba mke wangu anisikilizi, nikisema hiki, ni mtu ambaye tunagombana kila siku, nini shida?
Aha.
Pale kuna mambo mawili.
Okay.
Yawezekana kuna ushetani umeingia pale ndani yenu kusambaratisha ile kitu, yale maelewano yasiwepo. Aidha kauli zako wewe mwanaume kwa mwanamke sio nzuri. Kwa hiyo nitakachokushauri, tumia kauli. Unajua kauli nzuri ilimtoa nyoka pangoni. Unaweza kumwambia nini tatizo mke wangu? Mmekaa kama hivi, unamwambia mke wangu nini tatizo?
Yeah.
Hebu tujitahidi tusiwafaidishe majirani nje, mimi na wewe tuzungumze. Sawa? Hiki kitu kweli nimekifanya, umenielewa? Lakini sisi mfano anaweza akakuta hata message ya mwanamke mwingine kwenye simu yako.
Yeah.
Ugomvi ukaanza. Usitumie nafasi yako kwa sababu ni mwanaume. Inatakiwa ushuke. Mwambie mke wangu kweli message umeiona, naomba unisamehe. Sisi wanaume tumeumbiwa matamanio. Nyinyi wanawake mmeumbwa kupenda. Sisi wanaume tumeumbiwa matamanio. Kweli mke wangu naomba unisamehe, yaishe. Tusiwafaidishe watu nje huko.
No.
Kauli. Unapokuwa unatumia ubabe, lazima ndoa itaendelea kuwa dume kila siku. Maelewano hayatakuwepo.
Kwa hiyo ukija kwangu na kesi kama hiyo, nitakushauri urudi na kauli nzuri kwa mke wako.
Okay. Ugonjwa kama diabetes, lakini hatuna muda, tumeishiwa na muda, tuko kama dakika 3 hivi.
Yes.
Kwa mfano magonjwa kama diabetes, magonjwa, kuna mahali hadi unatibu hadi magonjwa. Umesema damu, ni kusafisha damu ama umesema ni pepo chafu umeingia kwa mwili?
Mapepo machafu wameingia mwilini, pia kusafisha damu, tunafanya tiba hizo.
Aha. So kuna dawa utampa mtu aweke kwa chai au aweke kwa chakula aweze kunywa, na atakunywa kwa muda wa siku ngapi, miezi ngapi ndio awe sawa?
Mfano wa tatizo gani?
Tuseme sasa diabetes.
Anapewa ndani ya miezi 3, anatumia dawa dozi ndani ya miezi 3.
So iko kwa chupa hiyo dawa na ni maji, ni unga.
Ni dawa ya unga, ni dawa ya unga, mimea hii unga.
Aha. Mhm.
Nikishakupatia ile dawa, unakwenda kuiweka kwenye kimiminika, kwenye maji.
Mhm. Mm.
Unaweka kwenye maji hata kama itakuwa ni lita 5 za maji.
Mm. Mm.
Utazitumia zile kwa wiki 2.
Mhm.
Utarudi tena kuja kupewa nyingine. Utatumia kwa wiki 2. Kwa almost ndani ya miezi 3 unakuwa uko vizuri kabisa.
Mhm. Ndio uanze kuona mabadiliko sasa.
Naam. Yaani miezi 3 hiyo sio unaanza kuona mabadiliko, ushakuwa vizuri tayari.
Mhm.
Naam. Iwe pressure, iwe sukari, sijui iwe gonjwa gani tunaita magonjwa sugu. Hakuna gonjwa sugu kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu hata siku moja. Sisi tu ndo tunayalimbikiza huko, tunapeana, tunasema kwamba ni gonjwa sugu sijui. Hakuna magonjwa sugu kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu kashusha miti, kashusha mimea ili kusudi iweze kutusaidia kwa gonjwa lolote linalotengenezwa na mwanadamu.
Right.
Nitakupa mfano mmoja.
Mhm.
Na ndio maana nikasema kwamba wazungu sio kwamba ni watu ambao wanatupenda sana wa Afrika. Umenielewa vizuri? Sio kwamba ni watu ambao wanatupenda sana wa Afrika.
Mhm.
Mfano mzuri tu, wewe shahidi. Mwaka mmoja nafikiri umepita, tumekuwa na janga la corona. Corona imekuja, ilivyoanza corona tulikuwa tunashuhudia mtu akisimama unaona kaenda moja kwa moja chini, kapoteza uhai.
Mhm.
Ukisimama unaona moja kwa moja anaenda chini, kapoteza uhai.
Mhm.
Ikapunguzwa makali ile, ikawa inaua ndani ya siku 3.
Mhm.
Umenielewa? Imeenda hivyo, imeenda hivyo ndani ya karibu mwaka mzima, lakini imepotea.
Mhm.
Tujiulize mimi na wewe, kuna dawa ambayo ilipatikana duniani ambayo ilisababisha ugonjwa kupotea? Wewe uliona dawa imetangazwa wapi duniani?
Walileta vaccines.
Nini?
Walileta vaccines watu wakadungwa na wakakuwa sawa.
Wakadungwa ni?
Mhm.
Ndio ikasambaratisha huu ugonjwa?
Aha.
Hakuna kitu kama hicho.
Yeah.
Fanya research.
Sawa, nitafanya research daktari.
Sawa? Fanya research. Lakini yote haya, yes.
Muda wetu umeisha, tunaweza ongea kwa muda mrefu sana. Najua hata ndo tumeanza. So nataka mtu yote ambaye amekuwa akiwatch conversation, akitaka kupata services zako, akitaka wakupigie simu, ofisi zako ziko wapi?
Yeah.
But nimekumbuka kuna msemo unasema mganga hajigangi na mwerevu hajinyoi. Sijui kama unaweza jiganga, wewe mwenyewe unajiganga?
Mimi nagangwa na Mwenyezi Mungu.
Lakini uko na uwezo wa kuganga wengine.
Nagangwa na Mwenyezi Mungu. Hiyo kauli ya kusema sijui mganga hajigangi huwa ni kauli tu ya mitaani. Sawa?
Okay.
Mimi ninapozungumza maneno haya, najua wachawi wanakasirika sana kwa sababu nawachukia na wao wanajua mimi nawachukia.
Mm.
Si umeelewa?
Mm.
Siwapendi na wao wanajua mimi siwapendi. Kwa hiyo katika hali ya kawaida siwezi kujiweka tu hivi kawaida.
Mm-hmm. Yeah. Sawa sawa, tumeishiwa na muda daktari. Naona uko na pete kwa mkono. Hizi pete zinamaanisha nini hizi mbili? Ziko na uwezo pia?
Pete zina uwezo hizi pia. Unaziona katika hali ya kawaida, lakini ukichunguza zaidi, mfano hii nikikwambia uishike unaweza ukaishika pia.
Mhm. Mhm.
Zina uwezo na ni uwezo mkubwa sana.
Mhm. Naona iko na mnyama fulani ambayo sitaki kusema but ni sawa.
Naam. Huyu ni mnyama kama wanyama wengine, ni ndege tuseme. Ni ndege ambaye amejaliwa maajabu makubwa sana na Mwenyezi Mungu ya kuweza kufanya maajabu.
Mm. Okay.
Naam.
Sawa, sema mahali ambako wanaweza kupata, wakusikize, wapate mawaidha yako na usaidizi. Hii ndio kamera yako.
Kwanza kabla sijaweza kuzungumza mahali ambako ninakopatikana, niseme tu neno la mwisho kwa Waafrika. Hebu naombeni turudini nyumbani Afrika. Tuachane na tamaduni za kizungu. Sawa? Umeshaenda hospitali, umetibiwa, maradhi yako bado yako pale pale, hujapona chochote. Tusije tukadhihaki, tusije tukaona tiba za nyumbani, tiba za asili hazifai. Tiba za asili ndo ambazo zimewatengenezea maisha mababu zetu ambao kwa sasa hatuko nao. Wazee wetu wa zamani walikuwa ni wepesi wa kuishi hata miaka 100. Imagine sasa hivi kwa kijana wa sasa kuweza kufika miaka 100 ni ndoto, ni kitu ambacho hakiwezekani.
Na yote haya ni kwa sababu tumedharau vya nyumbani kwa kipindi kirefu sana. Wito wangu kwa Waafrika wote popote duniani, turudi nyumbani, tuthamini vya nyumbani. Habari ya kuthamini vya kuletewa sio kwamba hawa watu wanatupenda sana. Nitaendelea kuzungumza leo, kesho na kesho kutwa mpaka nitakapokuja kuchukuliwa na Mwenyezi Mungu uhai wangu.
Sawa.
Mahali ambako mimi napatikana Dar es Salaam, kituo changu kikubwa, lakini kwa hapa Nairobi, hapa Kenya napatikana eneo linaitwa Njiru. Kwa yoyote anayehisi anaweza akafika ofisini kwangu kwa ajili ya usaidizi, tunapatikana pale Njiru. Na namba zangu za simu zinazoweza kupatikana kwa upande wa Tanzania ni anza na alama ya kujumlisha 255 76 60 40 05 6. Narudia namba yangu, anza na alama ya kujumlisha 255 76 60 40 05 6. Kwa hapa Nairobi namba inayopatikana ni ya daktari mkuu msaidizi, ni anza na alama ya kujumlisha 254 70 64 69 025. Hizo ni namba za daktari msaidizi wa hapa Nairobi. Namba ya ofisi ya Nairobi ambayo ukihisi kwamba labda pengine daktari msaidizi ameshindwa kupokea simu, piga namba ya ofisi ambayo ni anza na alama ya kujumlisha 254 70, I mean sorry, 71 36 78 05, halafu namalizia na 5. Nairudia tena namba ya ofisi, anza na alama ya kujumlisha 254 71 36 78 05, unamalizia na 5. Hizo ndo namba ambazo zinapatikana kwa hapa Nairobi.
Aha.
Lakini angalizo, kumekuwa na vipeperushi vingi sana hapa Nairobi, kwenye mabango, kwenye miti, kwenye ukuta wa nyumba, unakuta wameandika Dr.
Yeah. Yeah.
Riziki kutoka Tanzania.
Oh, huyo si wewe.
Sio mimi.
Sasa tushapita muda wetu, so shukran sana.
Naam.
Ni vizuri umeshare namba, yeyote amekuwa akiwatch amepata, lazima tuende, baraka tume overrun na dakika 5. Shukran sana Daktari Riziki Mkali.
Asante sana.
Ni jina lako la ukweli katika kitambulisho, Riziki Mkali?
Jina langu la ukweli ni Riziki Mkali kwa kitambulisho.
Oh, kwa kitambulisho hadi Tanzania.
Naam.
Haya, sawa, shukran sana daktari. We would love even to talk to you more and more and more, but tume run out of time. And you back at home, thank you so much for watching. This has been Y in the Morning. Hashtag Y in the Morning on all our social media platform at Y254 channel. Personally, mine is at Brian Sako 101. We'll definitely see you next time right here on Y in the Morning. Have a fantastic Tuesday.